Pigia Bwana Yesu makofi. Ningesihi tu mtu ndani ya nyumba siku ya leo, kwa nyumba ya Bwana, amini tu ya kwamba Mungu atakutana na maisha yako. Ukiwa kwa nyumba ya Bwana, amini tu Mungu ataponya maisha yako. Ukiwa kwa nyumba ya Bwana, amini tu Mungu atakurejeshea vyote vilivyopotea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ili tukaweze kula chakula kutoka kwa Mungu. Nashukuru sana kwa kuruhusiwa katika madhabahu ya Mungu nikaweze kuleta ambalo Mungu ametia kinywani mwangu. Mimi sijui, lakini Roho wa Mungu anajua. Mimi sina, lakini Mungu atanipea. Ninaamini kwa hili neno mtu atafunguliwa. Naamini kwa hili neno linaenda kubariki maisha ya mtu. Huenda ulikuwa umefika tamati, umekosa tumaini. Umetafuta kwa mwanadamu ukakosa msaada. Umetafuta kwa mandugu ukakosa msaada. Lakini nakupa moyo siku ya leo mwanangu unayenisikia, ya kwamba msaada wako leo unapatikana kwa Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Daudi akasema, nitainua macho yangu milimani, nione msaada wangu watoka wapi. Msaada wangu watoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akakuahidi na akakuangusha. Anaweza akakuahidi atakupa kazi akakufeli. Anaweza akakuahidi atakununulia kitu akafeli. Lakini Mungu anapokuahidi, yeye ni mwaminifu, anatimiza ahadi zake. Biblia inatuambia kwamba yeye si muongo akadanganye. Mungu sio mtu aseme uongo. Bwana asifiwe. Ahadi zake ni kweli na ni amina. Akisema atakuinua, atakuinua. Akisema atakubariki, hakuna wa kupinga. Akisema atakuonekania, hakuna mtu atazuia. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Oh. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you.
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 It's all about you, Jesus.
Wengi mmesoma hadithi zake, mnamjua. Alikuwa mke wa Elkana. Bwana asifiwe. Alikuwa na tatizo la kupata mtoto, akawa amezunguka na madaktari wamemkatisha tamaa, hawezi zaa. Lakini nakwambia kuna siku Mungu alikuja, kuna siku Mungu alishuka, kuna siku Mungu alikuja akaonekania huyu mama, akasikia maombi ya huyu mama, alijibu maombi ya huyu mama, aliondoa aibu ya huyu mama. Basi leo nimekuja nikwambie ya kwamba unaweza ukaona ya kwamba hakuna mtu atakusaidia, ya kwamba hakuna mtu atakufariji. Nimekuja nikutie moyo, amini Mungu anaweza. Yaliyoshinda wazazi wako wewe utaweza. Pale wazazi wako hawajafika, wewe utafika. Pale wazazi wako hawajaishi, wewe utaishi. Pesa ambazo wazazi wako hawajahesabu, na kuambia utahesabu. Huduma ambayo wazazi wako hawajafanya, na kuambia utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu anaweza. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Akifungua anafungua, akisema ndiyo amesema. Bwana asifiwe. Walipomzika Lazaro, wakajua ya kwamba hakuna tumaini tena kwa Lazaro. Hadithi ya Lazaro na jina la Lazaro limeisha, limesahaulika. Lakini sikia mtu wa Mungu, Yesu alipofika pale kaburini, aliwaamrisha Lazaro atoke nje. Aliamrisha Lazaro atoke nje. Lazaro akatoka nje. Yesu akaamrisha mfungueni sanda. Lazaro akafunguliwa. Nami nakwambia siku ya leo, huenda umefungwa na mambo ya dunia, huenda umefungwa kwa maisha yako. Nakwambia siku ya leo Yesu anakuja. Siku ya leo unafunguliwa. Siku ya leo unafunguliwa. Siku ya leo unawekwa huru. Siku ya leo unakumbukwa. Machozi yako yakumbukwe. Kilio chako kikumbukwe. Mahitaji yako yakumbukwe. Bwana panguze machozi yako. Bwana afute machozi yako. Bwana asifiwe. Enda nami katika kitabu cha Zakaria. Kitabu, somo letu linatoka katika kitabu cha Zakaria. Mlango wake ni wa pili, mstari wake ni wa kwanza. Tutasoma mpaka 5, kisha tutaruka, tutasoma 8, alafu tutaenda 10 na tutamaliza. Zakaria, ukifika pale unasema amen. Vale, amini tu Mungu anaweza. Kuna mtu, wanadamu hupitia mambo magumu. Kuna kipindi tunapitia mambo magumu. Kuna kipindi tunalia, tunakosa mtu wa kutupanguza machozi. Kuna wakati unaona ya kwamba maisha yako hata hayana ladha. Unaona ya kwamba Mungu amekuacha. Unaona ya kwamba umebaki peke yako. Unaangalia, unatafuta msaada, utatoa wapi? Huenda umetamani usaidiwe hata na rais, lakini hakujui. Unashindwa msaada wako utatoka wapi? Nimekuja nikutie moyo mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu akuondolee machozi. Mungu afute machozi yako, aondoe aibu katika maisha yako. Waliotarajia kuanguka kwako waone ukiinuliwa. Waliotabiri maanguko yako waone Mungu akikuinua. Mungu akufute machozi. Mungu akuinue mpendwa. Mungu akurejelee tena. Waliosema wewe si kitu wataona wewe ni mtu, watakuja kutafuta msaada kwako. Amini tu Mungu anaweza. Uliye mahali pale unaweza ukatusomea tu Zakaria 1, samahani, Zakaria chapter 2 verse 1 to 5.
Maandiko yanasema hivi kwa kitabu cha Zakaria mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema, kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu Kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Soma 8.
8 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi.
Yes. Yes. Yes.
Maana yeye awagusaye ninyi aiguza mboni ya jicho lake.
Yes. Basi soma 10 tumalizie hapo.
10 inasema, imba ufurahi, e binti Sayuni, maana tazama ninakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana.
Yes. Yes. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Zakaria anatuambia alipoinua macho aliona kijana amekuja kwa kasi. Kijana huyu alikuwa amepiga mbio, anakuja kwa spidi. Akamwangalia na tazama, mkononi mwake alikuwa amebeba kamba. Akauliza huyu kijana, unaenda wapi? Huyu kijana akamwambia, naenda Yerusalemu. Nataka nipime upana wake nijue unafika wapi. Nataka nipime urefu wake nione unafika wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niongee na mtu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu kijana akapiga mbio, akawa mkononi mwake ameshika kamba. Zakaria alipomwangalia akaona anakuja kwa kasi, akataka kujua lengo la huyu kijana ni nini, maana ile mbio amekuja ilikuwa labda si ya kawaida. Akataka kujua hiyo mbio ina maana gani na hiyo kamba ina maana gani. Akamuuliza, wewe unaenda wapi? Huyu akamwambia, mimi naenda kupima Yerusalemu, nataka nijue ukubwa wake, urefu wake na upana wake. Bwana asifiwe. Nataka nijue huo upana unafika wapi na urefu unafika wapi. Kuna mtu katika maisha yako ameinuka kinyume. Wewe uko pale unashangaa nini kinaendelea. Wewe uko pale unashangaa maisha hayaendi sawa. Uko mahali pale unashindwa ni nini kimetokea. Nataka nikwambie siku ya leo, huenda kuna mchawi aliinuka akasimama kupima maisha yako, akataka kujua wewe huduma yako inafika wapi, akataka kujua wewe ministry yako inafika wapi, akataka kujua hiyo ndoa yako inafika wapi, akataka kujua pesa zako na faida ya pesa zako inafika wapi. Bwana asifiwe. Basi malaika mmoja aliyekuwa karibu na yeye, alikuwa amesimama karibu na Zakaria, alikuwa anatazama. Biblia inatuambia kukatokea malaika mwingine akaenda kumkataza yule kijana, akaenda kumuonya yule kijana, akamwambia Yerusalemu haiwezi ikapimwa. Ule ni mji mtakatifu wa Bwana, huo ni mji ambao Bwana amejitwalia, huo ni mji ambao Bwana amejichagulia. Yerusalemu haiwezi ikapimwa kwa kamba. Yerusalemu haipimwi kwa kamba. Yerusalemu haipimwi kwa kamba. Yerusalemu si ya kupimwa na mwanadamu. Yerusalemu si ya kupimwa na huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua mimi hupenda huyu Mungu tu sana. Bwana asifiwe. Dada yetu ametuambia anapenda Yesu maana hawezi akamwacha. Napenda Mungu maana hawezi akaniacha. Juma hili lililopita tukiwa pale milimani kufunga, nikawa naambia Mungu, Baba umetupa watu, tutawaambia nini? Umekusanya hawa watu, tutawaambia nini? Tutaambia hawa watu wewe umesemaje? Maana wamekuja kwetu kusikiza kutoka kwako. Jana tukawa hapa katika mfungo ndani ya hii nyumba tukiomba, na katika ndoto Mungu akanipa hichi kitabu. Ila mimi nilikuwa na changu, nilikuwa nataka tushare. Ndani ya usingizi Mungu akaniambia kuna mtu mahali amepimiwa maisha, hawezi akavuka pale alipo. Kuna mtu amepimiwa maisha, hawezi akaenda beyond. Hata kama ni kwa ndoa, wanacheka dakika 5, dakika ingine wanagombana. Wamepimiwa, hawawezi wakakaa kwa amani. Kuna mtu amepimiwa maisha na wanadamu, mshahara ni ule ule, hauwezi ukaongezeka, na ukiongezeka magonjwa yanainuka. Mungu akaniambia, enda uambie wanangu hawatapimwa tena, walivyopimwa vimetosha. Ninatuma malaika mbele ya huyo mtu anayepima maisha yao.
Wanapewa ufunuo mwingine ya kwamba kuna mtu anakuja kanisani anataka apime aone hawa huduma yao ni ipi. Kapewa sura ya mama. Mama mmoja ametumwa. Nauliza Mungu ametumwa na nani? Mungu akaniambia. Mama, Mungu akaniambia keti umwangalie atakalofanya huyo mama. Huyo mama akaingia mahali hapa akaketi mahali pale akiwa amefunga leso kiunoni. Roho Bwana akaniambia mtazame tu. Nikawa natazama huyo mama. Na wakati ule pastor alikuwa anahubiri. Nikawa natazama huyo mama. Roho Bwana akaniambia baada ya ibada huyu mama atajifanya anahitaji, lakini amekuja kufunga haya madhabahu, ametumwa. Mungu akaniambia mtazame tu. Mhubiri alipomaliza huyo mama akaja, alikuwa wa kwanza. Mhubiri akasema wote walio na mahitaji waje wapige magoti. Huyo mama alikuwa wa kwanza. Nikapewa kuelewa hata lugha aliyokuwa anaongea. Akapiga magoti. Bwana akaniambia mtazame tu atakalofanya. Wakati pastor alimwekea mkono aanze kumwombea, singejizuia. Katika usingizi nikahisi nimeshikwa na nguvu za Mungu. Niliposhika huyu mama, Bwana akaniambia hapa penye amefungia leso fungua. Nikafungua nikapata ameweka hirizi. Nikawa na uzushi na huyo mama. Kamuuliza shida iko wapi? Akasema nimetumwa. Nimetumwa. Na aliyotuma si mchawi, hakutumwa na mganga, hapana. Alitumwa na watendakazi wa Mungu. Wakuje wafanye nini? Wazime hii sauti isisikike. Tukawa tunapigana kwa ndoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akaniambia enda uambie mtumishi wangu, hata kama watakuja, hata kama watatumwa, mwambie hawatapima, hawatapima. Madhabahu hayo nimejichagulia, kanisa hilo nimejichagulia. Mwambie hawatapima, mwambie hawatapima. Nami siku ya leo nakwambia mtumishi wa Mungu, hata kama watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanyisha kwa njia saba. Madhabahu ya Mungu hayatapimwa, kanisa la Bwana halitapimwa, nyumba ya Mungu haitapimwa, huduma ya Mungu haitapimwa. Njia zao zitajaa giza na zitateleza.
Amen.
Maana watafungaje ambacho Mungu ameanzisha? Mungu akamwambia Balaamu, Balaamu, utalaanije ambacho Mungu hakulaani? Utashutumuje kila ambacho Mungu hakushutumu? Hana mamlaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu aliye mahali hapa, maisha yako imepimwa, sijui maisha yako imefikishwa limit fulani, huwezi enda beyond, huwezi ukavuka pale ulipo. Ukijaribu kuinuka unarudi chini. Nakwambia maisha yako yamepimwa, lakini siku ya leo jipe moyo, maana Mungu ananena na wewe. Mungu ananiambia nikwambie ya kwamba yule ambaye amekuja kupima maisha yako, kuna malaika ametumwa mbele yake. Huyu malaika ni wa vita, huyu malaika ni wa fujo, anaenda kumkataza, anaenda kumkemea. Maisha yako yafunguliwe, maisha yako yafunguliwe, maisha yako yainuliwe, machozi yako yafutwe, machozi yapanguzwe, upate kazi, upate biashara, upate ndoa, upate mtoto, upate gari, upate pesa. Futwa machozi, panguzwa machozi. Bwana anakupenda, Baba anakupenda, Baba anakupenda. Ameniambia nije nikuambie ulivyopimwa hakika vyatosha. Na siku ya leo aliyekupima ako kwa hatari, aliyekupima amekutupia magonjwa, unahangaika, unameza dawa, magonjwa hayaishi. Siku ya leo sikia neno la Bwana, aliyekutumia hayo magonjwa anakatazwa, ananyamazishwa, anafungwa mdomo, anakalishwa chini, wewe unainuliwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu ni mwema na Mungu anatupenda. Na alisema kwa neno lake hatafanya kitu chochote kabla hajaeleza watumishi wake kwa ndoto. Bwana asifiwe. Jisikie uko mahali pazuri. Mimi nimeona Mungu ndani ya haya madhabahu. Unajua, wakati tulipoanza hii huduma, mimi sikujua, hatukuwa na chochote. Tulikuwa tunapiga tu makofi tukiimba, watu wanakuja watatu, Tunaongezea na mimi na mume wangu tunakuwa watano. Mwingine wakaniambia hautaweza, mngali wadogo. Mwingine akaniambia hamtaweza, maana hii ni barabara na inahitaji vipaza sauti. Kwa hivyo hizi sauti zenu haziwezi zikavuta watu nje, hamtaweza. Manabii wakanitembelea wakubwa kunishinda. Wakanitabiria, wakaniambia, mama, ungetafuta kanisa ukae chini yake, bado nyinyi bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Kawaambia sikiza. Yeremia alipoitwa na Mungu, akaambia Mungu, unanituma, nitaambia nini hawa watu na mimi ni mdogo? Bwana akamwambia usiseme mimi ni mdogo, maana lile utakalo nena nitakupa. Nikamwambia wale watumishi wa Mungu, sikia, mimi ni mdogo mbele za wanadamu, lakini kwa Mungu mimi ni mkubwa. Ninajua ninayembeba, ninajua anayeishi ndani mwangu, ninaamini atanisaidia, na ujumbe nitakaowapa watu Mungu atanipa. Haya, wakaona bado tunaendelea. Mungu akatupa chumba cha kuabudu, tukawa tunatumia speaker ufa. Bwana asifiwe. Tukawa tunatumia ufa ndogo, hata sauti ifiki kwa mlango. Sasa tunaimba tu na hiyo ufa, na watoto wangu wanafurahia. Niko na record za hizo vitu za video, sitafuta, nitawaonyesha. Tukaendelea, tukawa sasa tunakomboa vyombo, tunakomboa tu ndio ujue Mungu ni Mungu. Tukanunua vyetu na bado hatujanunua hizi pasta hizi utapea watu, bado hatujanunua mitambo. Hehe, Bwana asifiwe. Hizi tutabariki wenzetu tu, wenye wanaanza huduma tutawapea. Bado kuna makubwa Mungu anatenda. Tuna move higher levels. Wale wale waliokuwa wananiambia hautaweza, leo hii wananitafuta. Kanisa linakuanga pande gani? Tunasikia mnaendelea, tunawaonanga YouTube. Nawaambia kuja. Bwana asifiwe. Tunasonga, bado tunasonga. Kwa nguvu za Bwana tutaweza. Tutashinda kwa sababu ya Mungu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, mchawi ni nani mbele zetu? Jana kuna mzee akaja hapa, mtumishi wa Mungu mkubwa, amefunga kilemba. Wao watu wa roho tu. Mzee mkubwa kaja pale mlangoni. Nilipomuona hata kuongea alikuwa anaongea akibabaika. Nilikuwa kwa mfungo hapa nafanya usafi. Kwa nafanya tu usafi hapa nikiomba Mungu. Alipokuja akasema, "Oh, kumbe uko hapa." Akasema niko. Nilikuwa pale kwa kona. Nikamwambia niko tu. Akasema nilikuwa nakuja niangalie kuna mtu hapa. Nikasema mimi ndio mtu, unatakaje baba? Akaniambia, nilikuwa naangalia tu watu wagani wako hapa, kumbe ni nyinyi. Nikasema eh. Na pale gate kulikuwa kuna chorwa. Mzee, nikaanza kuuliza Mungu, mzee ana nia gani? Mungu akaniambia utisho wenye mmeingia nao mahali hapa umezubaisha watu wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniuliza, pastor hayuko? Nikamwambia hayuko. Pastor amepanda milimani maombi na sisi tunaombea hapa. Akasimama hapo akaenda. Nikamwambia nikusaidieje? Hapana. Akasimama pale kwa gate akaangalia, akaangalia. Nikasema mipango ya wachawi imeshindwa. Mipango ya watesi imeshindwa. Watashindana nawe lakini hawatakushinda. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Bwana atakuwa ngao yako. Bwana atakuwa ngao yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu kijana akaambiwa hauruhusiwi kupima Yerusalemu. Yerusalemu ni boma Mungu amejichagulia. Huu mji hata hutawekewa ukuta. Huu mji Bwana ameuchagua. Utafurika, watu watafurika mahali pale. Watu watajaa mahali hapa. Watu watafurika ndani ya hii Yerusalemu. Amini Mungu, watu watajaa.
Sikia. Naye natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu